Kasumba ya wanandoa wengi hapa duniani ni kwamba wao wanakuwa na changamoto ya kuwa na wasiwasi sana ya jinsi maisha yao yakatakavyokuwa. Inawezekana umempata mwenzi na unatafakari, je, mume wangu au mke wangu sasa hivi tumeingia kwenye mahusiano, ni kipindi sasa kinaenda, mke wangu amebeba mimba na atajifungua watoto. Ukiangalia majukumu ya familia yako na maisha yako yanazidi kuwa ni magumu sana. Ukiangalia ishu za kiuchumi, baada ya kumwoa mwenzi wako mlikuwa juu, sasa mmeanza kuporomoka kwa sababu nyote mnategemea kitu kile kile kuendesha maisha yenu. Changamoto zimekuwa ni chungu nzima kwenye mahusiano. Matatizo chungu mzima yanazidi kubisha hodi, ambayo yanakupa mawazo ya kusema wenda nimewahi sana kuoa, au wenda nimefanya maamuzi ambayo sio sahihi kumwoa mtu fulani au kuolewa kwa mtu fulani, au wenda iwezekana nimeolewa mapema au nimeoa mapema, bora ningesubiri subiri nikafika umri fulani, aidha miaka 40, 50, basi ndo ningechukua jukumu la kuoa. Lakini ishu ya kuoa haiangalii umri, ila linaangalia, je, una ndoto gani kwenye maisha yako? Una malengo gani? Umejipangaje kukabili changamoto za kimahusiano ambayo yanakuja mbeleni? Kumbuka, kuoa, kuingia kwenye mahusiano ni ishu ambayo inahitaji maandalizi, ni ishu ambayo inahitaji kujiandaa, ni ishu ambayo haihitaji kukurupuka. Kumbuka, unapokurupuka kufanya maamuzi kwenye maisha, matokeo ya maisha yake yatakuwa ni ya kukurupuka kurupuka. Ina maana yatakuwa ni uchumi wa kukurupuka, biashara za kukurupuka, maamuzi ya kukurupuka, hata watoto wa kukurupuka. Basi panga, amua, tathmini na tafakari kabla ya kuchukua jukumu la kumtafuta mtu wa kuishi naye. Tengeneza maisha yako kwanza, ili unapoanza kuishi na mtu usije ukawa ni mgogoro, usije ukawa ni mzigo, usije ukawa ni changamoto ya kuharibu ndoto za watu wengine na kuwaongezea stress kwenye maisha. Kumbuka, ndoa siyo ndoana. Ndoa ni furaha, amani na upendo, bali siyo majuto. Tafakari na chukua hatua sasa hivi. Mimi nakutakia maamuzi mema kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Asante sana kwa kuangalia na Mungu akusaidie ufanye maamuzi sahihi. Asante sana.